Karibu, tuko hapa siku nyingine, nafasi nyingine tena. Tumekuwa na huu utaratibu wa kukutana hapa karibia kila siku. Tuko hapa kwa ajili ya lengo moja, kwa ajili ya kumjua Mungu, na huwa tunamjua Mungu kupitia watu ambao tunakutana nao hapa, kwa sababu wengi wao ni watu wa Mungu. Watu hawa ni wale ambao wanamjua Mungu kwa namna fulani, kwa sababu wanamtumikia, lakini kabla yake kuna aina ya maisha ambayo waliyaishi, kuna vitu ambavyo walipitia katika maisha yao. Mtu yote wa Mungu ambaye yuko hapa, wengi wao ni wale ambao wana historia nyuma, wana shuhuda. Maisha yao pengine hayakuwa marahisi rahisi, kuna namna fulani ambako walipita huko, lakini baadaye Mungu akawatoa akawaweka sehemu nyingine. Kwa hiyo kupitia huko kuna mambo mengi ambayo wameyaona na kuyashuhudia katika maisha yao, na hayo mambo sasa yanakuwa ni shuhuda kwa ajili ya kuongea kwetu sisi hapa. Kwa leo ni nafasi nyingine, tumepata bahati, tuko na mtumishi wa Mungu hapa ambaye huyu pia katika maisha yake kuna vingi ambavyo aliviona. Kabla ya kumjua Mungu kuna aina ya maisha ambayo aliyaishi, kwa watatuelezea hapa mpaka ambavyo amekuja kumjua Mungu na mpaka sasa anamtumikia na mambo ambayo amekutana nayo mpaka sasa. Kwa hiyo nikukaribishe sana mtumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Za uzima, kwema, karibu sana.
Njema kabisa. Ni kwema. Nashukuru sana.
Kwa majina unafahamika nani?
Kwa majina naitwa Frank Method, ambaye ni mchungaji wa kanisa la Matengenezo ya Imani.
Okay. Matengenezo ya Imani. Okay.
Chini ya kiti cha enzi cha utukufu wa Mungu duniani.
Amen.
Tuko eneo la Dar es Salaam kule, maeneo ya kwenda Gongo la Mboto. Unapofika Mombasa pale unaweza shukia pale, kuna bajaji zinazokuja kwa Mkolemba.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo ukipanda bajaji zile unafika Mkolemba mwisho. Hapo senta ndipo tulipo kanisa letu.
Okay.
Kwa hiyo napenda tu kuwakaribisha sana.
Amen. Tunashukuru sana. Ni mwenyeji wa wapi wewe?
Mimi ni mwenyeji wa Mwanza hapa.
Okay.
Naishi Mwanza, eneo la Igoma
Igoma. Ndiko ndo nyumbani?
Ndo nyumbani.
Okay.
Yeah.
Nyumbani kwa wazazi au nyumbani uliko wewe na maisha yako?
Niliko mimi na maisha yangu.
Ila huduma iko Dar es Salaam.
Huduma iko Dar es Salaam.
Muda mwingi uko wapi?
Muda mwingi niko Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Ndio.
Okay, sawa. Sasa katika maisha ambayo umeyapitia, uliniambia hapa kabla hatujaja hapa kuanza kuwasha kipindi.
Ndio. Sawa.
Ulikuwa unaumwa kwanza. Uliumwa muda mrefu.
Ndio.
Tuanzie huko, ilikuwaje na miaka ipi hiyo?
Ukweli wakati huo nilikuwa bado mdogo.
Ndio.
Mwenye umri kama wa miaka 10 hivi. Nyakati zile niliugua sana. Lakini chanzo cha kuumwa, siku hiyo nilitoka nje. Wakati na nimetoka nje usiku wa saa 8. Wakati niko nje, mbele yangu akatokea mtu namuona. Lakini yule mtu ni mrefu sana. Kwa wakati anaenda, akazunguka nyuma ya nyumba.
Yeah.
Baada ya hapo akapotea. Kilichokuja kutokea, nikapulizwa mgongoni, kwenye uti wa mgongo. Kwa hiyo nilipopulizwa pale kama pumzi fulani imeniingia kwenye mwili.
Okay.
Baadaye nikaogopa nikarudi ndani. Kwa baada ya hapo ndipo nilianza kuumwa.
Yeah. Yule mtu ambaye alitokea pale, ambaye alizunguka nyuma ya nyumba, alikuwa na muonekano gani?
Yule mtu alikuwa na muonekano wa kuvaa nguo nyeusi ambazo hazikuwa zinaonekana vizuri. Lakini alikuwa ni mwanaume. Kwa hiyo wakati nimemuona anatembea, baadaye akaingia pembeni ya nyumba. Kwa alivyofika pembeni ya nyumba akapotea.
Okay.
Kwa baada ya kupotea ndio baadaye nikasikia anapulizwa mgongoni.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Hey, tuendelee hapo. Baada ya kuanza kuumwa?
Kwa baada ya kuanza kuumwa, niliumwa sana Karibia na kufa kabisa kwa hali niliyokuwa nayo.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo ndugu wote wakajua huyu kijana hawezi kupona. Lakini dakika ya mwisho mimi nimepona kidogo. Wadogo zangu wawili walikufa kwa siku moja.
Kwa siku moja ukiwa umekaribia kupona.
Nikiwa nimekaribia kupona.
Yaani umeanza kupona.
Yeah.
Ulikuwa unaumwa nini?
Kitu nilichokuwa naumwa, walidai kwamba kipindi kile kulikuwa na malaria kali sana. Lakini wazazi walifanya kazi ya kunitibu, kunipeleka hospitali.
Yeah.
Wanapima ugonjwa uonekani.
Ndio.
Unaona? Sasa wakati haonekani, ila mimi najisikia vibaya sana.
Okay.
Kwa lile ilikuwa ni tatizo kubwa juu yangu. Unaona? Kwa hiyo ikafikia hatua wazazi wakakata tamaa. Wakasema basi tusubirie tu, huyu muda wote anaweza akafa.
Okay.
Kwa hiyo kwenye mazingira yale mimi nikawa naletewa ndoto sana mbaya usiku. Ndoto za kutisha sana. Ikifika ile usiku naona naijua na kundi la watu wengi. Kwa lile kundi la watu wengi wanajadili kwamba huyu kijana kwa nini tunamchimbia mpaka shimo tumzike? Kwa nini hafi?
Okay.
Unaona? Kwa hiyo yale mambo yakawa yananitisha sana usiku. Na wakati mwingine ikiwa ni asubuhi nafurahi sana kwa sababu ile nafasi inakuwa kwangu ni nzuri.
Kukicha, yani mauzauza yale hayapo.
Hayapo.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo sasa usiku tu ndo ikawa shida sana.
Ilikuwa ni siku zote za usiku au kuna siku na siku?
Kuna siku na siku, si kwamba ni siku zote.
Okay.
Kuna siku inatokea yani hali inakuwa ni mbaya. Watu unawaona wanakuijia, wanakupeleka sehemu ambapo wamechimba shimo ili wakudumbukize mle.
Okay.
Lakini wanapokutupa mle naona nimesimama. Kwa wanashangaa kwa nini huyu kijana tunapomtupa humu anasimama. Hafi. Kwa kwenye mazingira yale wakashindwa namna ya kuniua.
Uliwahi pengine na ule utoto lakini kuwaelezea wazazi hicho hayo ambayo unayaona na ile siku ya kwanza ambako amekuja yule mtu usiku?
Kiukweli sikupata ufahamu wa kuweza kueleza wazazi mpaka jinsi nilivyoanza kuugua na nini, sikuweza kuambia.
Okay.
Ya, kwa sababu ule ufahamu wa kueleza sikuwa nao mzuri.
Okay. Sawa. Baada ya kuanza kupona?
Kwa baada ya kuanza kupona ndo wadogo zangu wawili, mmoja akashikwa ugonjwa ghafla usiku. Kufika saa 11 alfajiri akawa amefariki.
Okay.
Wakati wanaandaa sasa maziko yule wa kwanza, wanaelekea sasa kwenda kuzika, saa 7 mchana akafa mdogo wangu wa pili.
Okay. Mwingine huyo.
Mwingine.
Okay.
Saa 7 mchana. Kwa tukio lile lilisumbua sana wazazi, waliumia sana.
Wa pili alifariki kwa nini?
Wa pili naye alifariki tu ghafla kwa sababu alishikwa tu ugonjwa wa ghafla. Kwa haikueleweka wala kupelekwa cha hospitali wala wapi.
Okay.
Kwa walishangaa tu ameshikwa mtoto, wanamnywesha uji, mara amelegea, mwisho akakata kauli.
Ila walikuwa na afya nzuri, wazima.
Walikuwa wazima, hawana shida yoyote.
Okay.
Ndio.
Lakini umeelezea kwamba hiyo wakati unakaribia kupona, yani umeshaanza kurecover pale, unakaa vizuri, Ndio kukatokea vifo vya hawa wadogo zako wawili.
Ndio.
Kuna mahusiano ya chochote uponaji wako na vifo vya hawa kwa ulivyokuwa sasa hivi kwenye kufahamu mambo labda nini, kuna chochote ambacho labda unakihisi au nini au uliwahi kujua?
Kiukweli tangu hapo sikuweza kuelewa sana kwa sababu ilikuwa ni fumbo kubwa.
Okay.
Kwa hiyo kwenye nafasi ile tuliishi vile bila kufahamu chochote kwa nini wadogo zangu wawili walikufa.
Okay.
Alafu mimi ndo nikawa nimepona. Kwenye ile nafasi ya kupona, japo kuwa wengi walijua mimi ndo nitakufa.
Okay.
Ila ikatokea kwamba sikufa mimi, wamekufa wadogo zangu wawili. Kwa baada ya hapo wazazi wakaumia sana. Wakaona sasa tusipofanya hatua ya kumhamisha huyu kijana mtoto wetu tumpeleke kwa babi yake, unaona, bila shaka naye anaweza kafa.
Okay. Okay.
Kwa hiyo walichokifanya wakanihamisha, wakanipeleka kwa bibi yangu. Nikakaa sehemu moja inaitwa Nyamirembe, karibia na Chato, jirani na kwa Magufuli.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo nikakaa pale kwa muda mrefu mpaka nikalikava, nikawa vizuri. Sasa sikuweza kuelewa sana.
Yeah.
Kwa hiyo nilipokuwa naishi pale bado kulikuwa na mashambulizi ya wachawi ambao walikuwa nakuja kuleta shida pale kwa babu yangu.
Okay.
Wakati mwingine anakuja mtu usiku anakuita jina, humfahamu wala yeye hakujui.
Okay.
Lakini anakuita jina fulani fulani. Sasa tayari babu yetu alikuwa ameshatueleza kwamba ukisikia mtu yoyote usiku anakuita usiitike.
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 Okay. Ni sauti tu ambayo unakuwa umeisikia.
Ni sauti.
Unakuwa usingizini, ndoto au ni live yani?
Ile ni live kabisa.
Okay.
Mwanzoni unaweza ukawa kama unasikia uko kwenye usingizi. Lakini baadaye ukistuka unasikia mtu anakuita.
Okay.
Kwa hiyo tukawa tumeshatahadharishwa kwamba hautakiwi kuitika. Kwa hiyo tukaenda hivyo, maisha kaenda hivyo, baadaye nikapelekwa kwa bibi yangu mwingine. Kule nimekaa nikawa nachunga mbuzi. Nimeishi pale miaka mpaka nimekuwa.
Okay.
Unaona?
Yeah.
Kwa baada ya hapo nilipokuwa sasa ikabidi niseme sasa nataka nianze kutoka niangalie mazingira mengine.
Okay, sawa.
Unaona? Basi sasa baada ya hapo ndio nikaja na ndugu yangu hapa Mwanza. Kwa nilivyokuja na ndugu yangu tukakaa naye kwa muda fulani. Baadaye yule ndugu yangu akapata matatizo, akawa amepelekwa gerezani. Kwa nikakaa mwenyewe, ikabidi sasa nianze kufanya vibarua vya hapa na pale na nini kwa ajili ya maisha.
Yeah.
Unaona? Lakini sikuelewa sana kitu gani Mungu amekusudia kwenye maisha yangu.
Yeah.
Na kwa nini hayo yote yalitokea nyuma, kwenye kugua, kwenye kupata shida, misukosuko. Sikuelewa hasa. Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo nimeendelea na maisha hayo. Baadaye nipita kama mwaka mmoja na sehemu ndio nikaja kuokoka.
Yeah. Okay. Uliokokaje?
Sehemu ya kwanza, sehemu ambayo ilinifanya niokoke, kwanza ni mtu ambaye nilikuwa napenda sana kuvuta sigara, kunywa pombe.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo nimeendelea kwenye ratiba hiyo. Sasa ikatokea tu kama neema fulani. Siku moja nimetulia nyumbani Jumapili, nimenunua sigara zangu ili nivute.
Yeah. Yeah.
Lakini baadaye ikaja sauti, ikaniambia ile sauti kwamba wewe tangu umevuta sigara hizo umepata faida gani? Kwa nini unateseka? Kuanzia leo acha sigara hizo.
Okay.
Kwa kuanzia hapo zile sigara nilizonunua nilizitupa.
Okay.
Kwa ilikuwa siku ya Jumapili. Nikamtembelea jamaa yangu ambaye tulikuwa tunafanya naye kazi. Na pia alikuwa ananifundisha mambo ya ufundi, ujenzi. Kwa katika kumtembelea ndo nilikutana na wachungaji wawili.
Okay.
Mmoja kutoka Kigoma, mwingine wa hapa Mwanza. Unaona?
Ndio.
Wale watu wakanishuhudia, wakaniongoza sala ya toba.
Ndio.
Ndipo kwa mara ya kwanza nikaokoka.
Okay.
Mwaka 2000.
2000 kamili.
2000 kamili.
Okay. Sawa. Sawa.
Nikaokoka. Ilikuwa kitu kama mwezi wa 10 hivi.
Okay.
Kwa baada ya kuokoka wakaniongoza sala ya toba, nikaamini pale.
Yeah.
Sasa mchungaji mmoja yule kutoka Kigoma akamweleza yule mchungaji mwenyeji wa hapa Mwanza.
Yeah.
Akaambia, unaona huyu kijana, huyu kijana mlinde sana. Huyu kijana ana kitu kikubwa sana cha Mungu. Kwa hiyo unaweza ukamuona hapa leo, lakini ni chombo ambacho Mungu amekusudia.
Okay.
Kwa yule mchungaji akawa ameondoka,
Yeah.
na mimi nikaendelea na maisha yangu.
Ndio.
Na yule mchungaji hakuweza kunifuatilia,
Aliyeachiwa. Okay.
aliyeachiwa mimi.
Okay.
Kwa mimi mwenyewe binafsi wakati ulipofika ndio nilienda kanisani.
Okay, sawa.
Kanisa moja la EAGT pale Kilimahewa, ndio nikaanza kusali.
Sawa.
Kwa nimeendelea pale mpaka kufikia hatua nimeenda nikapata mke, na yule mke alikuwa anaishi kwa mchungaji hapo, binti, tukafungishwa ndoa na mchungaji.
Okay. Yeah.
Kwa maisha yakaendelea hivyo sasa. Baada ya hapo nikahamia kanisa jingine, nikatoka EAGT nikaenda kanisa la Glory.
Ndio.
Pale nikawa mtumishi kwa muda mrefu, mwalimu. Unaona?
Ndio.
Baada ya hapo ndipo sasa Mungu akaanza kuniletea picha ya huduma ambayo natakiwa kuifanya.
Okay. Sawa.
Na wakati huo huo, wakati nimeanza kuomba sana kipindi hicho, ndipo Mungu alinifunulia siri ya wale watoto wawili kufa,
Yeah. Ah, wale wadogo zako.
wale wadogo zangu.
Alikufunulia nini Mungu?
Kitu alichonifunulia, niseme alinionyesha cha kwanza picha ya watu wengi sana waliokuwa wananitafuta mimi.
Okay.
Baadaye ikaja sauti ikaniambia, unaona watu hawa, hawa watu wamekutafuta tangu ukiwa tumboni kwa mama yako.
Okay.
Kwa sababu hiyo, baada ya kuzaliwa waliandaa mpango mbaya sana kukuua ili usiweze kufika pale nilipokusudia.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilikulinda sana, na baada ya kukukosa wewe ndio wakachukua watoto wawili wadogo zangu.
Wadogo zako. Okay.
Unaona?
Yeah.
Ukweli ule ujumbe uliniumiza sana. Pili, nikaanza kujiuliza sasa, kama ni hili, mimi ni nani?
Okay.
Kwa nini itokee hivi?
Yeah.
Na je, Mungu ana kusudi gani kwenye maisha yangu mpaka naruhusu wadogo zangu wawili wafe kwa siku moja?
Yeah.
Unaona?
Ndio.
Kwa nikaendelea kumwomba Mungu, ndipo Mungu akaanza kunionyesha huduma ambayo natakiwa kuifanya.
Okay.
Akaanza kunifunulia kwenye ndoto, kwenye maono waziwazi.
Okay.
Wakati huo ananiambia, anaweza kanionyesha, angalia watu hao wako sehemu gani. Wakati huo mimi sijui sana.
Ndio.
Naweza nikachukuliwa labda tuko baharini katikati, unafunuliwa, unaonyeshwa chini kule watu ni wengi sana. Naambiwa unaona hao watu, hawa watu wanatakiwa watolewe kule.
Okay.
Unaona?
Wako chini ya bahari.
Chini ya bahari.
Okay.
Ni wengi sana. Sauti inaniambia hawa wote wanahitaji msaada. Kwa hiyo wale ambao wako juu si kwamba ni wote ni halisia, hapana. Wengine sio halisia.
Okay.
Kwa Kwa hiyo nikawa nafundishwa vitu hivyo vinanishangaza sana.
Watu wako chini ya bahari na wanahitaji kukombolewa. Tafsiri yake nini? Yaani watu wako kuzimu original kabisa wenyewe na miili yao, au kama ni kama nafsi zao zipo kule ila miili ipo huku duniani? Au ni nini?
Tafsiri yake ni kwamba wale watu ni watu ambao wameibiwa katika hali ya nafsi.
Okay.
Ila tu miili yao imebaki duniani.
Okay.
Ila watu halisia wako kule baharini. Sasa kwa kuwa wako kule, ndio maana wengi unakuta anaweza kawa anajitahidi kufanya biashara muda mrefu bila kufanikiwa.
Okay.
Kwa sababu nafsi yake tayari ilishamilikiwa sehemu nyingine.
Okay.
Kwa sasa ndo Mungu akawa ananifunulia vitu hivyo kuelewa namna ya watu walivyo.
Sawa.
Nikajifunza sana vitu vingi. Kwa hiyo kwenye hatua hiyo nikaona kumbe Mungu kuna kitu amekusudia kunipa cha tofauti katika huduma.
Yeah.
Lengo kuwasaidia watu.
Okay.
Ndio.
Okay, sawa. Picha kamili ilikuwa ni ya kusaidia watu huko kwenda kuokoa nafsi zao au tuseme roho zao ambazo ziko maeneo fulani yasiyofaa, watu ambao wanapata mateso.
Ndio.
Watu ambao kiuhalisia walitakiwa wawe hivi, lakini kwa sababu adui amewavamia na anawatumia katika namna ambayo wao hawajui. Kwa hiyo jukumu lako lilikuwa ni hilo.
Ndio hilo.
Baada ya maono hayo?
Kwa baada ya maono hayo, nikaanza kupewa mikakati ya huduma.
Okay.
Kwamba unatakiwa ufanyeje huduma. Na lengo la huduma ni nini.
Okay.
Nikaendelea kuomba. Nikaja kuambiwa huduma cha kwanza, huduma ya kwanza ninachohitaji kufanya, cha kwanza nakupa huduma ya kurudisha kiti cha kwangu cha enzi hapa duniani.
Okay.
Ili ile nguvu kamili ambayo ni ya kwangu kutoka kwenye kiti cha enzi itasababisha wale ambao wamefungwa kule watolewe.
Okay, sawa.
Kiurahisi. Kwa sababu ni vita kubwa sana.
Okay.
Ambayo tayari adui alishaitengeneza kwa watu wengi. Kwa bila nguvu ya kiti cha enzi cha Mungu mwenyewe ni ngumu sana kuwatoa kule.
Okay.
Kwa walio wengi wanaweza kawa wanateseka, wanapata shida kwa sababu hawajijui wako sehemu gani.
Okay.
Unaona?
Yeah.
Hata hivi karibuni kuna mtu nimemwombea kaja asubuhi nyumbani kwangu. Kaletwa na mamake, kijana tu mzuri. Mama yake akaanza kunielezea kwamba huyu anakunywa pombe, anavuta sigara, bangi, anisikii, ana mgomvi. Nikamwambia aha, basi cha kwanza ili tuweze kumsaidia huyu mtu tunajifunza neno kwanza.
Okay.
Kwa kwenye hatua ya kujifunza neno baada ya maombi sasa, cha ajabu ikatokea kwamba nafsi ya bibi yake na yule kijana inaanza kuongea kwa yule kijana.
Okay.
Inasema huyu kijana nimekaa naye mimi, nimemlisha vitu vingi sana ambavyo vimekuwa kifungo kwenye maisha yake.
Okay.
Pili, ni mtoto ambaye alikuwa na nyota kubwa ambaye angeongoza familia.
Okay.
Lakini nikalenga kumuua ili nimkomeshe mama yake kwa sababu alikataa kulisi mikoba.
Okay.
Kwa baada ya kumwombea pale,
Yeah.
ndipo akasema nimemficha mbali sana.
Okay.
Kwa mimi nikasema natuma malaika pale mlipomweka huyu kijana arudishwe.
Ndio.
Baada ya kurudi ndo anaanza kusema hapa ni wapi? Tukamuuliza, wewe unaona hapa ni wapi?
Akasema hapa sipajui, ila mama yangu ndo namfahamu.
Okay.
Nikamuuliza umetoka wapi? Akasema anatoka Tarime kijijini. Tarime ulikuwa naishi wapi? Akasema tulikuwa wengi sana ila tuko chini ya mti.
Okay.
Wanaishi pale. Kwa hiyo nikawa namuuliza pale chini ya mti mlikuwa mnakula nini? Anasema tulikuwa tunakula nyama sana.
Okay.
Tunaletewa nyama tunakula. Za nini? Anasema za ng'ombe wakati mwingine au ng'ombe za mbuzi. Mbuzi tunaletewa.
Okay.
Wakati mwingine nyama za watu. Unaona?
Yeah.
Nikasema kule umekaa muda gani? Akasema mwaka mmoja na miezi 5.
Mwaka mmoja na nusu.
Mwaka mmoja na nusu.
Okay.
Kwa hiyo nikajifunza kwamba angalia huyu kijana, mama yake amelalamika sana kwamba ni kijana ambaye hasikii, kijana mkorofi, mvuta bangi, akifanya kazi siku mbili tatu amefukuzwa, ni mtu ambaye hakubaliki.
Okay.
Kwa kwenye mazingira yale ikaonyesha kwamba kumbe nafsi yake ilishapelekwa kutumikishwa kwa wachawi.
Okay.
Unaona?
Yeah.
Kwa mazingira yale huyu mtu hawezi kufanikiwa hata siku moja.
Kwa sababu uhalisia wake haupo.
Haupo.
Okay.
Sasa kwa huduma kama hiyo ni wachache sana ambao wanaifanya huduma kama hiyo.
Ndio.
Lakini pia kukombolewa kwa mtu ni neema kubwa sana, kwa sababu unaweza ukakuta ni kundi la watu wengi ila akatoka mmoja aliyekusudiwa, wengine wakabaki.
Okay. Okay.
Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo huduma hii ni huduma ambayo Mungu amenipa kuifanya kwa watu wote,
Sawa.
mataifa yote, kabila zote.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo yule kijana siku hiyo kiukweli alitoka amebadilika.
Okay.
Akawa mtu mwingine kabisa.
Okay.
Na nikamwambia unaenda kufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu wakati na muombea bibi yake aliongea vitu vingi sana.
Okay.
Akasema kwanza huyu kijana ni kijana ambaye alikuwa na akili nyingi. Cha pili, baada ya kuona na akili nyingi alafu nyota yake ni kubwa, nilichokifanya tulishirikiana na wenzangu, nikachukua madaftari yake akapeleka kuyazika makaburini.
Okay.
Kwa hiyo akazika akili ya yule kijana ili ashindwe kusoma wala asifanikiwe.
Okay.
Unaona?
Yeah.
Kwa ndio pale matatizo yalipoanzia.
Okay, sawa.
Unaona? Kwa kwenye mazingira yale yule kijana ile mtazamo wake, maono yake aliyokuwa ameyatengeneza yakafia pale Pale pale.
Pale pale. Okay.
Pili akasema tulitengeneza ajali. Lengo tu tumkomoe huyu mwanamke mama yake.
Yeah.
Unaona?
Okay.
Wakatengeneza ajali huyu kijana afe. Kwa akawa amepata ajali mbaya sana, ana kovu kubwa hapa kichwani.
Huyo mama.
Huyo kijana.
Okay, sawa, yeah.